Mtazamaji wa Ayo TV na Millard Ayo, hapa nipo katika shule ya msingi Nyankumbu. Shule hii leo kunafanyika zoezi la uandikishaji watoto wanaoishi na ulemavu wa viungo mbalimbali katika miili yao. Mpaka sasa zaidi ya watoto 400 katika halmashauri ya mji wa Geita wameweza kuandikishwa ambao wana mahitaji maalum, lakini zoezi hili linaendelea. Ayo TV na Millard Ayo tumefika hapa kutaka kufahamu jinsi ambavyo wazazi wamepata mwitikio mkubwa wa kuwaleta watoto wao na kuja kuwaandikisha katika shule hii. Halmashauri ya mji wa Geita ina shule tatu ambazo zimekuwa zikisaidia sana watoto ambao wanaishi na ulemavu wa viungo mbalimbali katika miili yao. Baada ya kuona hivyo, tumeweza kufika hapa kutaka kufahamu jinsi ambavyo wazazi wamekuwa wakihamasika na kuwaleta watoto wao katika shule hii kwa ajili ya kuweza kuwapa elimu ama kuwapa vitu ambavyo ni vya msingi zaidi katika maisha yao.
Naitwa Mwalimu Filimina Madangi, nafundisha shule ya msingi Nyankumbu, kitengo cha watoto wenye mahitaji maalum. Professional, mimi ni mwalimu wa viziwi.
Tuambie ni kwa namna gani ambavyo wewe unafanikiwa kuwafundisha watoto hawa na wanafikia malengo yao.
Tuna watoto wenye changamoto mbalimbali. Tuna watoto ambao hawasikii, ambao wana uoni hafifu, ambao ni ulemavu wa viungo na ambao wana ulemavu wa akili, wote wako kwenye kitengo kimoja. Na ni kwa aina mbalimbali ya ulemavu wanapata huduma kulingana na aina yao ya ulemavu. Pia tumegawa session kwa wale wa viungo ambao wako kwenye hatua ya kwanza kabisa, tunawafanyia mazoezi siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, ambao wako hatua ya kwanza, ambao ni walemavu wa akili kwa hatua zao, wanaoweza kuandika wanaandika, ambao hawawezi pia tunawafanyia mazoezi ya kuchechemua misuli.
Mwalimu, ni kwa kiasi gani unaweza kufundisha watu ambao wana changamoto ya kutokusikia?
Kuna hatua za awali. Kuna wale ambao wanakuja shuleni tayari wana lugha mama, wanaita local sign language. Kwa hiyo tunaanza nao kwa hatua ya kwanza kabisa ya kujifunza kwenye standard sign language.
Na mafanikio unayaonaje?
Nashukuru Mungu tumefanikiwa. Kuna wanafunzi ambao tumeanza nao kwenye hatua ya kwanza na mpaka sasa wako darasa la pili na wanaweza kutumia na kuongea kwa lugha ya alama.
Na changamoto kubwa unaona hasa ni ipi kwa watoto hao?
Changamoto ni wazazi. Jamii yetu pia haiko rafiki sana, haina support sana kwa upande wetu. Bado wanawanyima watoto fursa, hasa hasa wanafunzi wenye ulemavu wa akili. Bado tuna changamoto kubwa sana wazazi kuwaficha hao watoto. Bado kuna wazazi wanalinda heshima yao, hawawezi kuwaleta hao watoto shule kwamba wataonekana kumbe na wao wana watoto walemavu. Kwa hiyo hawataki kujichafua wao, yani kulinda ile standard yao kwamba wao ni bora akae ndani afichwe kuliko kumleta kwenye jamii kupata huduma. Changamoto hiyo kwa Nyankumbu bado ipo.
Mwalimu, wewe sio kiziwi, lakini unafundisha watoto ambao wana changamoto ya kutokusikia.
Ndio. Ndio.
Unawezaje kufanya hii kazi alafu mwisho wa siku na wao pia wakakuelewa? Natamani kufahamu kuhusiana na hicho kitu.
Mimi nimesomea, kwa hiyo naweza kuelewana nao kwa kuwaelekeza namna ya kuanza kuanzia kusalimia. Kwa vile wao wanatumia mlango wa fahamu wa kuona kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo tunafundisha kulingana kama mwalimu anavyoingia darasani kuanza kufundisha A, na sisi tunaanza hivyo hivyo A kwa lugha ya alama. Niliona ni watoto ambao wanasahaulika kwenye jamii, lakini nilitamani pia mimi kuwa mtaalamu wa lugha ya alama katika kutafsiri. Changamoto hiyo niliipata kanisani, kuna wanafunzi ambao hawasikii. Kwa hiyo mara nyingi wao hawaelewi ibada inaelekea wapi na kitu gani kinaendelea. Nilitamani walao niwe kwenye nafasi ya kuwasaidia wawe wanaelewana na wenzao kwamba na wao waelewe kitu gani kinaendelea. Wananichukulia tofauti. Kuna ambao wananichukulia mimi akili zangu ni sawa na watoto wanaowafundisha. Alafu kuna wanaoamini kwamba hiyo ni karama ya Mungu, kwa hiyo wananitia moyo. Niliwahi kuvunjika moyo baada ya kukutana na changamoto kwamba mtu ananichukulia mimi kama mwanafunzi alivyo. Hapo ndo nilivunjika moyo. Pointi nyingine nilivunjika moyo baada ya kukabiliana na changamoto kwamba Mwanafunzi wangu anahitaji msaada, lakini hakuna mtu yoyote anaweza kumsogelea kumpa huduma hiyo kulingana na aina yake ya ulemavu. Hiyo iliniumiza kweli. Na narudia tena kusisitiza kwamba hao watoto wana uwezo wa kusoma na kuandika kama wanafunzi wengine. Tofauti yao inakuja kwenye tofauti ya muda tu, kwamba hawa wanafunzi wenye ulemavu wa akili uwezo wao wa ubongo unafanya kazi kwa asilimia ndogo, kwa hiyo hawawezi kuendana na kasi ya wanafunzi wa kawaida. Ni suala la muda tu kwamba kuna wao watachukua muda mrefu kufikia malengo ambao wanafikia, lakini hawa wengine wataendana na standardi za serikali. Ila ni suala la muda, ila kujifunza, wote wanajifunza na wote wanaweza kufanya kila kitu ambacho watu wazima wanaweza wakafanya.
Kwa hiki mwalimu ambacho unakifanya, unatarajia nini na nini faraja yako baadaye?
Napata faraja kwamba jamii itaamka, itawaleta hawa watoto kwenye sehemu husika. Pia kama kuna wanafunzi wenye changamoto, naamini kupitia hiki ambacho tumekifanya cha kualika na nyie pia, jamii itapata hamasa kwamba mtoto yoyote mwenye changamoto yoyote serikali inamwona na iko tayari kumsaidia. Aidha ni kwa ustawi wa jamii, watu wenye kaya zile maskini wenye mazingira magumu, aidha ni walemavu wa aina mbalimbali. Nashukuru kwamba serikali yetu sasa inawaona kwa jicho la pekee. Kwa hiyo napata hamasa kwamba sasa mtoto yoyote mwenye changamoto yoyote hatakuwa mzigo kwa mzazi, bali serikali itamsaidia mzazi huo mzigo kwa kuwaleta kwenye sehemu husika.
Kata ya Nyankumbu ni kubwa, na naomba tu niongee kwa ujumla, hawa ulioweza kuwaona ni moja ya wachache ambao wameweza kuhudhuria kutokana na wale ambao wameandikishwa kule, maana ni zaidi ya watoto 150 wameandikishwa, lakini hapa wamekuja wachache kutokana na changamoto za kiuchumi na usafiri kuwaleta hapa. Hatukutarajia waje wachache kiasi hiki.
Ni kwa kiasi gani labda pengine mmeweza kufanya hamasa ikawa kubwa kwa wazazi kuleta watoto wao kwa ajili ya baadaye kuja kuanza shule?
Naam, asante. Hamasa kubwa iliyofanyika kwa mujibu wa maelekezo tuliopewa, tumegawanyika kila mtaa mwalimu mmoja mmoja kwenda kufanya sensa hiyo na kuandikisha, na watu wengi walishajua kwamba ufuatiliaji huo huwa unaambatana na misaada. Kwa hiyo kutokana na misaada na elimu tuliyokuwa tukiwaelimisha kwamba hii ni sehemu ya fursa ya kuwafanya watoto wao wapate haki zao za msingi, wazazi wamehamasika na kuwaleta watoto wao.
Ni kwa kiasi gani labda pengine mmeweza kuwapokea hao watoto ambao wanaishi na ulemavu, wengine ni ulemavu wa kudumu?
Kwa ujumla ni kiasi kikubwa, mimi naona kama nilivyoweza kusema ni zaidi ya watoto 150 hivi wameandikishwa katika kata hii ya Nyankumbu. Lakini pia kwa kiasi ambacho mimi nilikuwa katika mtaa wa Nshinde, mtaa huo ni mkubwa sana na umezungukwa mlima. Kwa hiyo ni eneo kubwa sana, lakini baada ya kushirikiana sana na viongozi wa mtaa, tumefanikiwa kuandikisha hasa wenye mazingira magumu na watoto wenye ulemavu wa viungo, upande wa viwete na wengine wenye shida ya akili, yani wanakuwepo na uwezo mdogo sana wa kujifunza, lakini tumehamasisha na hatimaye tukawapata. Mimi pale nimepata watoto kama 12. Naamini kabisa kwamba kama tutaendelea kuwafuatilia na kuhamasisha watafanikiwa katika usomaji zaidi. Labda kitu ambacho kinaweza kukwamisha kutokana na ukubwa wa eneo na eneo ya shule kwa maelekezo yaliyofanyika, inaonekana kwamba wanaweza labda wakakwama, kwa sababu kama leo wengine wamekwama kufika, maana yake ni kwamba inawezekana hata kuweza kufika kwenye hizi shule ili wakajiunge na wanafunzi wengine kama shule jumuishi, inaweza labda ikawapo changamoto.
Ile hali ya kuficha watoto ndani wanaoishi na ulemavu kwa sasa ikoje?
Mimi nashukuru kwa kweli haikuweza kutokea, kwa sababu sehemu kubwa tumefanikiwa na hawakuweza kuficha, kwa sababu hamasa kubwa waliokuwa nayo wamefahamu kabisa kwamba watapata msaada wa kuwafanya watoto hao waweze kupata haki yao ya kielimu na haki yao ya kiafya.
Wito wenu kwa wazazi pengine wanaoficha watoto wao ni upi?
Kwa ujumla, ninatoa wito kwa wazazi wote, kwa wale ambao hawakuweza kupata fursa ya hatukuweza kupata fursa ya kukutana nao, bado nafasi ipo kwa ajili ya kuwaandikisha ili hao watoto waweze kupata haki yao ya kielimu. Lakini pia natoa hamasa na wito kwa wazazi wote ambao tumebaini familia hizo waweze kuwaleta watoto wao shule ili waweze kuendelea kupata elimu yao ya msingi na hata elimu ya sekondari na vyuo kwa kadiri ya maelekezo yaliyoweza kutolewa na maafisa wetu.
Mmenikuta shuleni nina mtoto mlemavu. Nimempeleka shule mwanangu alipofika umri wa kwenda shule nikampeleka shuleni. Baada ya kumfikisha shuleni alisoma kama miezi mitatu. Baada ya kusoma miezi mitatu akamrudisha nyumbani kwamba huyu mtoto anawasumbua shuleni. Nikampokea mwanangu nikakaa naye nyumbani. Zimekuja hii nani hii ya kuandikisha mwanangu, nimeenda kumwandikisha kwa kuwa ni mlemavu wa akili. Tumekuja leo hapa kwenye kikao, tumeelekezwa jinsi ya watoto, lakini wamama wenzetu wengine wanawaficha majumbani watoto wao, hawataki kuwapeleka mashuleni. Lakini kwa hapo tunaomba na jamii yote ituone, watoto tuwapeleke shule, tunawanyima haki zao. Tukiwanyima haki zao hatutakuwa na maana kule mbeleni, watakuja watulaumu baadaye. Mtoto anaweza akakua akawa jinsi anavyokuwa na akili inakuwa. Anaweza akasema mimi mama aliniona kwa vile au na baba wakaacha kunipeleka shule, lakini ni wangenipeleka na mimi ningepata moja mbili. Unaona, inakuwa mtoto anakulaumu kwa hilo. Lakini ninaomba wazazi wenzangu wasiwafiche watoto majumbani wengine, lakini tunapata changamoto kupitia wazazi na mzazi. Unafika kule nyumbani pale, labda wewe na mzazi mwenzio, labda mzazi mwenzio akaona kwamba huyu ukimwambia hiki anakataa, baadaye mzazi mwenzio anasema huyu ananisumbua mimi, mtoto huyu siwezi, ni kilema. Unashtukia mwenzio anakukimbia na kuachia ule mzigo, unahangaika nao. Utakuwa unaongea uko wapi? Ah, ninatafuta. Lakini kutafuta kwake utasubiri atarudi, hatarudi. Utastukia unasikia tu kwamba hivi ameshaoa mwanamke mwingine, anakuachia familia unatabika nayo.
Kwako wewe hali ikoje mama? Umewahi kukimbiwa na mwanaume kwa sababu ya shida ya mtoto?
Mimi sijawahi kukimbiwa shida, sawa ninaye mtoto lakini mme wangu hajawahi kunikimbia, lakini tunaona kwa majirani na jamii inayotuzunguka. Sisi kwenye jamii tunapenda watoto wangu wawe na nafasi za hivyo, wasome ili nao watoke hapa waende hapa.